Yanazungumzia Mtume alimjua huyu malaika kwamba ni malaika, ni Jibrili amekuja, au alijua ni mtu tu kaja kuuliza maswali? Alikuwa msafi mno, nywele nyeusi mno, nguo nyeupe sana, harufu nzuri, haonyeshi kwamba amechoka na safari wala na jasho. Ni mtu super. Tuweza kusema amemjua kwa sababu alipoulizwa maswali yule bwana alikuwa anasema sadaqta. Ameuliza swali mal islam, Uislamu nini, kama tutakavyosoma, akaambiwa mpaka alipofika mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu mwisho ni kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyoko Maka. Mtume alisema, yule malaika alisemaje? Yule mwenye kuuliza sadaqta, alisema sadaqta, ndiyo umesema kweli. Haya, sasa anayeuliza ni yeye, alafu akajibiwa. Ukiuliza unataka kufundishwa kitu, ukiulizwa unataka kufundisha kitu. Bwana, leo ni siku ya ngapi Ramadhani? Si hujui leo siku ya 10, alafu sema umesema kweli. Mtume akamwambia katika baadhi ya maswali yalipoulizwa, hebu niambie kiyama lini kiyama? Mtume akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, huyu mwenye kuulizwa, yani ni mimi Muhammad, si mjuzi kuliko huyu anayeuliza. Bimaana anayeuliza ajua zaidi kuliko anayeulizwa. Haya mazungumzo waweza kumwambia mtu yoyote? Huwezi kumwambia mtu yoyote isipokuwa ni mtu umemshuku huyu mtu, huyu mtu si wa kawaida. Sasa wengine wanasema alimjua kwa sababu alimwambia wewe wajua zaidi kuliko mimi, na kama wajua zaidi wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu, si maneno yako hayo unauliza. Lakini kuna hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu alipotoka, alipomaliza maneno yake, swali la mwisho kabisa akamuuliza habari ya kiyama. Akamwambia sijui. Akamwambia niambie alama zake, alama za kiyama, dalili zake, kutakuwa na nini mpaka iwe kiyama kiko karibu? Akamwelezea mpaka alipomaliza, yule mtu akaondoka, shika njia enda zake. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu, hebu mfuateni huyo mtu mniletee, ruddu ilayya hadha rajul, tokeni mumshike mniletee yule mtu. Mrerani yule mtu haraka sana. Oh, hapa wanasema alikuwa sasa ana wasiwasi, nani huyu? Huyu nani? Mbona kaja kimaajabu ajabu, maswali ya maajabu, alafu atoka kimaajabu. Hebu nileteni huyo mtu. Lakini watu walitoka hawakumuona, shapotea. Malaika amejibadilisha kwa ule wakati anaotaka, kwa Mwenyezi Mungu alivyompangia, ashamaliza ujumbe wake, ashapotea. Leteni yule mtu. Walipotoka hakuna mtu. Sasa hapa wanachuoni wengine wanasema Mtume Muhammad hakumjua yule kwamba ni malaika. Alhasil, tumemaliza safari ya malaika kwamba huyu aliyoingia ni malaika Jibril alayhi salam, amekuja ametaka kuwafundisha watu dini yao, na amekuja kuuliza kwa sababu maswahaba walikuwa wengi wanaogopa kuuliza. Kwa nini wanaogopa kuuliza? Kwa sababu walikuwa hawajui staili za kuuliza. Mtu akiuliza aweza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu niambie leo usiku nitakula nini mimi? Au mwingine anaweza kumwambia, hebu niambie baba yangu ni nani? Baba yangu ni nani mimi aliyenizaa? Na zamani ilikuwa zama za ujahilia, hiyo zina ilikuwa ni chakula watu wanatumia tu. Kwa hivyo wengi walizalika na zina, afikiria kwamba baba yake ni huyu, kumbe baba yake ni yule. Sasa wakasema sisi ilikuwa hatuulizi, na hasa kulipokuja sheria ya kwamba mtu hafai kuuliza maswali mbele ya Mtume mpaka atoe sadaka. Usiulize mpaka utoe sadaka. Wewe unataka kuuliza, eh? Leta shilingi 1000 hapo, weka hapo. Ukiweka shilingi 1000 unaambiwa haya, uliza sasa. Kwa nini? Kwa sababu yale maswali yalikuwa hayana rhythm, mengine hayana style, mengine yakosa adabu. Sasa kama leo hapa mimi niseme Baada ya darasa hakuna maswali mpaka weke 1000. Maswali yatakuwa mawili tu au itakuwa swali moja tu kwa yule aliyekuwa nazo. Kina Abu Huraira alikuwa hawaulizi, yeye mwenyewe hana pesa, yeye mwenyewe asubiri chakula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atatoa 1000 saa ngapi? Aje aseme ya Rab, Mtume Mwenyezi Mungu, nataka kuuliza pesa yangu hii. Ilikuwa haiwezekani. Kwa hivyo wale mabedui, wale watu wa mashambani, wakiget crash wakati mwingine wanaingia tu pasi na hodi, alafu wanauliza maswali. Maswahaba wanasema wakiuliza maswali sisi twasikiliza kwa makini, kwa sababu ni wakati wetu umefika wa kuuliziwa maswali, sisi wenyewe hatuulizi. Kwa hivyo alipouliza Muhammad, niambie kuhusu Uislamu, kuna pointi tulizungumza, ya Muhammad, sio ya Muhammad, Muhammad, sio adabu kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam na jina lake. Walikatazwa Waislamu wasimuite Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyoitana majina wao wenyewe tu. Wewe Jambile, wewe kula wewe, itakuwa makosa Muhammad umuite Muhammad hivi hivi. Wakaambiwa muite ya ayuhan nabii, mtukufu wa daraja. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anamuita ya ayuhan nabii, mtukufu wa daraja. Annabii ni mtukufu wa daraja, daraja imeenda juu. Au ya ayuha rasul, mtume. Lakini sio ya Muhammad, Muhammad. Lakini hawa jamaa wana udhuru, tunawapa udhuru hawa, tunawasamehe bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni uslubu wao, ni method yao ya watu wa shamba. Si hata sisi hapa Ukunda tuna watu tunaoita washamba, watu wa kutoka wapi? Akitoka sehemu fulani anasema huyu mshamba huyu, huyu wakuja huyu. Hawa ni wale watu wakuja hawa. Kwa hivyo kuna mambo akiyafanya tunampa dharura. Ah, huyu ana dharura huyu, kwa sababu hajielewi. Akija hapa kuvuka mpaka kuvuka benki kule atachukua saa zima, lakini wewe mwenyewe wapasua pasua pikipiki na tukutuku na gari, wewe ushafika kule. Ukitaka kurudi wapasua, lakini yule asimama achechemea hivi, aenda akirudi katikati ya barabara, akaenda akirudi. Kwa nini? Kwa sababu ni mshamba na haya maisha ya hawa Waarabu. Kulikuwa na watu wanaitwa al-A'rab, washamba, wabedui. Kwa hivyo lugha zao ni kavu, mbele ya Mtume hawajali. Ndio yule mwingine akaja akakojoa ndani ya msikiti. Alikuja akakojoa ndani ya msikiti, mikojo imembana, mikojo wapi? Hapo kwenye kipembe kakojoa. Maswahaba wakaanza huyo huyo huyo. Mtume akamwambia, aha, sikilizeni, tulieni mpaka malize kukojoa, mwacheni mpaka malize kukojoa. Akakojoa mpaka akamaliza. Hadithi ndefu, sio wakati wake, lakini tunataka kuishiria hawa walikuwa ni watu sheria imewaruhusu, imewapa dharura kwa sababu ya uslubu wao, maisha yao. Kwa hivyo akamwambia nielezee Uislamu, akhbirni anil Islam. Akamwambia Uislamu, sikiza jawabu An tashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hapana mola wa haki mwenye kuabudiwa anayepasa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapana mola, nakiri kwa moyo, nabainisha kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Hilo neno moja tu, an tashhada an la ilaha illa Allah. Tafsiri yake nini? Ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kuwa hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki. Hili neno lazima ulitie, usiseme hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wrong, makosa. Kwa nini? Kwa sababu miola yenye kuabudiwa ni mingi, miola yenye kuabudiwa ni mingi kama tutakavyobainisha. Watu wanaabudu mpaka tupu za watu hapa duniani. Tupu imetengenezwa ya mwanamke, ukija wakati wa ibada waingia hapo katikati, wafanya ibada zako, watoka. Sijui asemaje huko ndani. Mpaka ng'ombe watu wanaabudu. Kuna watu hawali ng'ombe kwa sababu ni mola wao. Sasa mpaka useme hapana mola wa haki, hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ya kwanza, shahada. Ya pili akamwambia wa an tuqima sala, kusimamisha swala. Kusimamisha swala ni kuziswali swala inavyotakikana. Ya tatu watutia zaka, utoe zaka. Zaka nayo nini? Ni fungu la mali maalumu latolewa kwa watu maalumu. Zaka ni mali maalumu zatolewa kwa watu maalumu. Zaka hiyo pia tutakuja kuelezea. Watasuma Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani hii. Kwa hivyo ni lazima, sio khiari. Ni lazima kufunga mwezi wa Ramadhani, sio khiari. Watahujja albait, ya mwisho ni kuhiji Maka. Kuna ibada ya kwenda kuhiji Maka, fungo tatu, inistata'ta, lakini kwa mwenye kuweza, ilaihi sabila, kuiendea njia hiyo ya Maka. Qala, yule mtu akasema, sadaqta, umesema kweli, ya Muhammad, e Muhammad, umesema kweli. Masahaba akasema, faajibna, sisi tukastaajabu. Yasaluhu wa yusaddiquhu, yeye anauliza na anasadikisha, tukastaajabu. Hizi ndio nguzo za Uislamu. Kidogo kabla ya kuzisherehesha, alimwambia nielezee kuhusu imani. Imani nayo akasemaje? Sikiza vizuri eh? Antu'mina billahi, ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu. Hizi za iman ni sita, lakini nikitaja hii ya iman, peleka mawazo yako mpaka kwenye nguzo ya Kiislamu ya kwanza. Ya imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kufanyaje? Kushuhudia. I bear witness that there is no Allah. Wazungu wanasema God, eh? Lakini God sio Mwenyezi Mungu. God ni chochote kinachoabudiwa, nafikiria basi kiwe kike kiwe kiume, lakini Mwenyezi Mungu hana cha mume wala mke. Kwa hivyo Allah ndio inasimama, hapana mola mwenye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hilo neno Allah maana yake inatokana na ilah. Ilah ni maaluh, chenye kuabudiwa. Kwa hivyo ukisema Allah, mwenye kuabudiwa, mwenye kupasa kuabudiwa. Haya, ya kwanza ni kushuhudia ya Uislamu. Ya kwanza ya iman ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Ya pili katika nguzo za iman ni kuamini malaika, kuamini malaika wake. Ya pili ya Uislamu ni kufanyaje? Baada ya shahada, kuswali, kusimamisha swala hii tuliyoswali. Nguzo ya tatu ya iman, wa kutubihi, kuamini vitabu vyake. Hao malaika hatujawaona, vitabu vyake nafikiri tumekiona ndio iko Qur'an, eh? Lakini aliyekiteremsha hatukumuona. Ile nguzo ya tatu kule ya Uislamu ni gani? Ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni kuamini mitume wake, na kule nguzo ya nne ni kufunga Ramadhani. Nguzo ya tano hapa ni kuamini siku ya mwisho, na nguzo ya tano kule Uislamu ni kuhiji Maka. Nguzo ya sita ya iman ni kuamini qadari za Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, anaweza, ni mweza tena anaweza, hazuiliwi na chochote. Haya, kuna swali hapa nitauliza nyinyi, eh? Umeona tofauti gani baina ya nguzo za Uislamu na za iman? Kuna tofauti gani hapa? What is the difference here? Kuna tofauti gani nguzo za Uislamu na nguzo za imani? Kwa haraka haraka, kupiga shahada, kuamini Mwenyezi Mungu ndio nguzo ya imani, kuamini malaika, kuamini mitume wake, kuamini siku ya mwisho. Hizi ndio nguzo za imani. Ukiziangalia na ukiangalia nguzo za Uislamu ukizikompea pamoja, nguzo za Uislamu zinaishiria matendo ya dhahir, vitendo vya dhahir vinavyoonekana, lakini nguzo za imani inaishiria mambo ambayo ni ya ghaib, almughayabat, mambo ya ghaib ambayo kwamba sisi hatujayaona, hatujayashuhudia, lakini ni mambo yameletwa tukaambiwa, amini hili, amini Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Kwani si wewe wakati mwingine ukaa ukafikiria, kwani huyu Mungu yuko vipi? Huyu Mungu yaambiwa, huyu Mungu mkono wake uko vipi? Pua yake iko vipi? Yuko wapi? Si ufikiria wakati mwingine, alafu ukashtuka kama kwamba utoka usingizini, niko wapi mimi? Haya mawazo ukupelekea kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Ukiambiwa ni mkubwa mno, wafikiria kama ni mkubwa mno, basi yeye kichwa chake ni kikubwa kuliko chetu, mkono wake ni mkubwa kuliko wetu. Hivyo ndivyo binadamu wakati mwingine hufikiria. Pia watu waliopita walikuwa wakifikiria hivi hivi, wakaambiwa ukifikiria hivyo toka huko haraka sana. Mawazo yakikupeleka huko, toka haraka upesi, rudi katika njia ya sawa. Mwenyezi Mungu hana mfano. Tosheka kwamba ni mkubwa, tosheka kwamba yeye yuko hivi, ana sifa zake, ana majina yake, lakini hajulikani yuko vipi. Tosheka na hapo. Hii ndio inaitwa iman. Utaona kwamba iman iko kubwa zaidi kuliko Uislamu. Uislamu ni vitu vya dhahiri, vitu ambavyo kwamba tunavifanya, tunaviona, kusimamisha swala. Kwa hivyo wewe unapopiga shahada umeingia kwenye Uislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ushaingia kwenye Uislamu wewe. Ni kama nyumba ushafungua mlango ushaingia. Na mtu anapopiga shahada sisi tumhukumu kwamba ni Muislamu. Hajaingia kwenye iman, ni Muislamu. Shahada inakuingiza kwenye Uislamu. Na mtu asipige shahada ukasema ile shahada yake bwana ilikuwa inadanganya toto tu ile bwana, ilikuwa ameona watu tu. Anapopiga shahada, chukua shahada yake kwamba hii shahada ameingia kwenye Uislamu. Sasa ndipo iman itategemea yuwafanyaje, yuwafanya nini iman. Ni nyumba umeingia hii nyumba umeingia. Nyumba ukiingia kuna sofa set, kuna TV, kuna freezer, kuna friji, kuna wardrobe, kuna stove na nini. Vile vitu pale ndani ya nyumba ndio vinapamba nyumba. Kwa hivyo Uislamu ni ile nyumba. Sasa mtu aliyeingia Uislamu tunamwangalia, je, anaswali? Ingawaje hiyo swala ni katika nguzo za Uislamu, lakini hiyo hiyo swala ndio itamtia kwenye imani, na hiyo hiyo ndio inamtia kwenye Uislamu. Wewe ulisilimu juzi, lakini mpaka sasa hujaswali. Uislamu wa vipi huo? Hawa nilipiga shahada, nisubirie kwanza nitaswali. Shahada ilikuingiza kwenye Uislamu. Tutataka kuangalia, je, ni Muislamu waswali wewe? Swaumu imefika hufungi, nasema Muislamu mimi nangoja ngoja kidogo alafu nitafunga. Kwa hiyo shahada inatuingiza kwenye Uislamu. Siku moja katika vita vingine Mtume ametuma maswahaba kwenda kupigana. Usama bin Zaid, huyu kijana huyu katika maswahaba wadogo, katika kupigana vita alikuwa hodari. Kamfumania adui katika vita. Alipomfumania akatoa upanga, karusha kamhepa, karusha kamkinga, afanya hivi ataka kumkata yule adui, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mimi nashuhudia kwamba hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ndiye mtume wake. Usama akasema huyu aogopa upanga tu, akampiga nao, piga nao mpaka chini. Alipokuja vita vimalizika, si ni hadithi nzuri unakuja kuelezea wenzako huku ukicheka, sema la ilaha illallah, mimi nikampiga nao mimi bwana, sikujali mimi. Si ni story nzuri ya kwenda kuzungumza kwa wenzako? Wanakuja wanazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akambadilikia akamwambia, labbaik, umefanyaje Usama? Na alikuwa anampenda ajabu. Katika watu alikuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usama bin Zaid ibn Haritha alikuwa akimpenda sana. Sahaba mweusi mweusi ti kama wewe hapo, lakini apendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Waarabu wanaona wivu. Amuuliza, umefanyaje? Akamwambia, nimempiga upanga mimi. Anamwambia, kwa nini umempiga upanga? Akamwambia, yeye amepiga shahada kwa sababu ameona upanga, aogopa upanga. Mimi mfanyaje mimi? Hakuna story bwana hapo. Mimi mfanyaje? Akamuuliza Usama, ashaqaqta qalbahu, Umepasua moyo wake ukaona kwamba hana Uislamu? Umepasua moyo wake wewe ukaona kwamba yuko zero ili umuue? Usama asema haya maneno Mtume aliyakariri mpaka nikatamani ardhi ipasuke nirudi kwenye ardhi. Na Mtume alikuwa akikasirika, ni mweupe, lakini akikasirika kwatoka mshipa mwekundu hapa, zile damu zaja kwenye uso na zikaja kwenye uso, amekasirika ajabu. Asema Usama, nilijuta, hakuna siku nilijuta kama hiyo. Hapa twajifunza nini hapa? Twajifunza kwamba Usama alifanya makosa, alifanya makosa kwa sababu mtu akipiga shahada ni Muislamu. Sasa ndipo yale matendo ambayo kwamba atafanya. Kwa hivyo, kwa ufupi, nguzo za Uislamu zinazungumzia mambo ya dhahiri yanayoonekana. Mtu ameenda kuhiji Maka, utasema hakwenda. Si kuna story ya eneo, mtu ameenda kuhiji Maka, afiki huyo bwana, huyo hatofika huyo bwana, hivyo alivyo, afiki huyo. Huyo ameenda kutembea tu, ameenda kutalii. Kwa nini hafiki? Ile ndege bwana yabeba mtu yoyote, na hiyo Maka ingia mtu yoyote. Kwa hivyo alipanda ndege na akafika Maka akahiji. Sasa ile hija yake na Mola wake, sisi tumemuona kwamba amefanya hija, lakini yeye na Mola wake. Saum, si tumefunga hapa, tumefunga, kila mmoja aonekana amefunga, na kweli mwenye kufunga ukimwangalia midomo yake imekauka, macho yake yameingia ndani, mwili umelegea, kwa sababu hana maji, hana saumu, hana chakula. Na sote tuko hivyo hapa, tumefunga kwa sababu funga yaonekana, zaka yaonekana, lakini kuamini malaika hawaonekani, vitabu hatukuviona, mitume hatukuwaona, tuambiwa siku ya mwisho haijaonekana. Qadar, uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mambo twayaona, lakini vile anavyofanya uwezo tulimuona. Kwa hivyo mambo ya iman ni mambo ya ndani. Tumesema iman ina daraja kubwa kuliko nini? Kuliko Uislamu. Mtu akiitwa mu'min ni tofauti akiitwa Muislamu. Sisi hapa kuna Muislamu na mu'min, lazima tulikubali hilo. Mu'min ni nani? Ni yule ambaye vitendo vyake amezidisha zaidi ya Uislamu. Tumepiga mfano Uislamu kama nyumba hii, hii nyumba ndani kuna vitu vingi hapa ndani. Kwa hivyo Muislamu ameingia hapa nyumbani, lakini ashika hiki, ashika hiki, afanya hiki, afanya hiki, afanya hiki, afanya hiki, afanya mpaka mwisho ile daraja inapanda inakuwa ya imani. Inakuwa ya nini? Ya imani. Alafu hiyo ni shahada kumwamini Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tumesema maana yake nini? Kushuhudia kwamba hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lazima neno hilo la haki ulitie, eh? Lazima ulitie hilo, kwa sababu miola inayoabudiwa ni mingi, miola ambayo kwamba haiko kwenye system ya kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni mmoja tu, lakini mbona watu wanaabudu miola mingi? Mwenyezi Mungu asema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemwona ambaye kwamba mola wake ni mapenzi yake? Kuna watu mola wake ni mapenzi yake yanavyompelekea. Akasema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'isa abdu dirham wa abdu dinar, amehasirika mwenye kuabudu pesa. Kuna watu wanaabudu pesa. Haya, si pesa zaabudiwa, kumbe pesa ni mungu wa mtu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yake ndiye ninayekuabudu na wewe peke yake ndiyo ninataka msaada. Kwa hivyo huyu Mola wetu sisi, huyu ambaye kwamba twamshuhudia ni yeye anastahili peke yake kuabudiwa. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, mwenye kutaka kukutana Mola wake vizuri na afanye matendo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mola wake na kitu chochote. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na nguzo ya Uislamu ni kushuhudia. Baada ya kushuhudia Mwenyezi Mungu, sasa washuka daraja ya pili, nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washuhudia kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad, ndiye mtume wa mwisho. Na shahada hii Bila shaka mitume walikuja wengi, na mitume ukiwaasi umemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndio ametuambia Mwenyezi Mungu, ndio ametufundisha ya Mola. Sasa ukimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukikataa mafunzo yake, wewe utakuwa unaabudu nani vipi? Kwa hivyo mtume daraja ya pili, na maneno haya bila shaka waliopita, umma waliopita, bila shaka ni maneno walikuwa wakiyazungumza, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Yunus rasulullah. Si ndiye alikuwa mtume wao? Lakini sisi twasema anna Muhammadan rasulullah, kwamba Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad maana yake ni mwenye kusifiwa sana. Hili jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa na babu yake Abdul Muttalib. Alipozaliwa aambiwa basi kuna mjukuu wako kazaliwa, akasema ataitwa Muhammad. Muhammad ni mtu mwenye kusifiwa sana, ni mtu wa masifa, sio masifa kujisifu, asifiwa yeye kwa vitendo vizuri. Sasa wewe waitwa Muhammad na sifa zako ni mbovu. Muhammad, lakini wewe watu wananunua migoka kwako wewe, watu wananunua miraa kwako wewe, wewe ni Muhammad. Na baba yako alipokuzaa, hiyo siku alipokuzaa alikuwa na furaha mno, mwanangu Muhammad huyu bwana, mlete Muhammad ndiye msikitini. Lakini leo umezunguka, umekuwa jabbar, umekuwa jipaka lile ambalo kwamba limekimbia limeenda porini, na bado walibeba jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wama atakum rasulu fakhudhuhu, aliyowaletea mtume yachukueni, ndio ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wama nahakum anhu fantahu, aliyowakataza komekeni nayo, ndio maana ya nini ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume akasema man ata'ani faqad ata'a Allah, atakayenitii mimi basi amemtii Mwenyezi Mungu. Kinyume chake mwenye kuniasi atakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, mitume ni viumbe kama sisi, lakini tumemweleza Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam juzi kwa mukhtasari, tukasema mtume alipasuliwa moyo wake zaidi ya mara tatu. Mwenyezi Mungu anataka kumtia nini? Kumtia hikma, kumtia sikitiko, kumtia elimu. Kapasuliwa. Alipopelekwa kwa Bani Saida kule Makka, kule maporini, ana miaka kama 6 hivi, miaka 8, alitoka Muhammad anaenda kucheza na watoto wenzake. Kwani Maka kuna mapori ya haja, si ni majabali tu, majabali huko, kwenda kwenye majabali kucheza huko. Basi mara moja hawa watu wa nyumbani, watu wa Bani Saida ambao kwamba mtume analelewa hapa, wanamuona, wanaona watoto wanakuja mbio. Ah, mbona maja mbio? Akasema Muhammad hatumuoni, amechukuliwa. Ameenda wapi mtoto wa watu? Si zani lino, nimepewa mtoto nile, mwanaambia mtoto haonekani, amechukuliwa. Sema wamekuja ndege wawili wanaofanana na njiwa weupe, wakamchukua na sisi tumwangalia hivi, kienda naye. Watu wa Bani Saida wakawa hawana raha. Mara moja wanamuona mtume yuaja, bado hajapewa utume hapo, mtoto mdogo miaka 8 yuaja. Ah, watoka wapi wewe? Ni maswali hayo sasa, watoka wapi? Mbona tushikazane sisi? Ah, naregeshwe kwao. Muhammad aelezea, anasema nimechukuliwa na wale ndege wawili, ilikuwa ni malaika Jibril na mwenzake, ima Mikail au Israfil. Wakaenda wakanipasua kwenye kisima cha Zamzam, wakaulizana maswali, wakanitia buli wakansafisha, wakanitia buli lingine wakansafisha, alafu wakasema mjaze hiki, mjaze hiki, mjaze hiki, mtie vitu hivi. Katiwa vitu akafungwa, akashonwa. Hakuna alama ya kushonwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Hakuna alama ya kushonwa. Hiyo mara ya kwanza. Mara nyingine kabla ya kupewa utume wanasema, na mara nyingine wakati anaenda Mi'raj, ule usiku wa Mi'raj amelala katika nyumba ya Ummi Hani. Ummi Hani alikuwa ni na Abu Talib ni mama yake au ni dada yake. Mtume alikuwa akijipumzisha karibu na Al-Kaaba, patwa na usingizi kidogo, wakaja malaika wao wawili wakamchukua wakampeleka. Hiyo ndio ikawa mwanzo wa safari.
Lakini walimpeleka wakampasua, wakamfanya kama vile vile, safari tayari ikawa. Kwa hivyo mitume ni binadamu kama sisi, wanapewa nguvu kwa sababu ya kukabiliana na mambo ambayo watapambana nayo. Tumemweleza Jibril. Huyo Jibril ni mchezo. Huyo Jibril ajitokeze hapa, wafikiria patakalika hapa, panaweza pakaungua hapa Kibundani nzima yote hii Jibril. Lakini Muhammad alikuwa akionana naye, akipambana naye, na akiletewa wahi. Akiletewa wahi asikia kengele, alafu kile kichwa kinakuwa kizito, alafu anakuwa kama kwamba amepotea, hayupo hapa, lakini ni hali ya kuzungumza na Jibril alayhi salam, azungumza naye alafu mara moja arudi katika hali ya kawaida. Kwa hivyo mitume wao ni kama mfano tuseme hawa machamani wetu hawa. Machamani wamechaguliwa, lakini lazima awe na qualification ambapo kwamba wakikutana mavyaman wanapeana mikono, wewe ni chamani wa Kibundani na mwingine wewe Kibundani B, wewe chamani wa Mkwakwani, wewe wale mavyamani wanajuana na maraisi wanajuana, si wamechaguliwa, wana qualifications, waambiwa kuna mikutano ya maraisi, wakikutana ni rais. Mwakobe huwezi kwenda hapo kwa sababu sio rais, ukienda utafukuzwa, sio rais wewe. Wewe ni rais, wajulikana vipi wewe? Kwa hivyo kama marais wanajuana, mitume vile vile wanajuana, na lile ambalo kwamba amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine nao wamepewa kwa sababu ya kukamilisha nini? Ule utume. Mitume walipewa almu'jizat. Mitume walipewa nini? Muujiza. Muujiza katika lugha ya Kiarabu ni kitu kizito ambacho kwamba kinashinda, ni kitu ambacho kwamba ni kinyume cha maumbile ya binadamu, kiko juu ya maumbile ya binadamu, ndio muujiza. Tutaeleza baadhi ya mifano. Huyu Muhammad amekuja, ndiye ambaye kwamba tumsoma, kapewa miujiza gani? Wanasema Asuyuti anasema ma utiya nabiyyun mu'jizatan illa wa utiya nabiyuna wa illa wa utiya nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam min jinsiha, hakupewa mtume yoyote muujiza isipokuwa mtume wetu Muhammad amepewa muujiza kama huo. Sallu ala Muhammad. Mitume waliopita kuanzia Adam, Nuh ndiye mtume wa kwanza, kwa sababu Adam hakutumilizwa. Nuh mpaka Isa wana miujiza hawa wote, kila mmoja ana miujiza. Tumesema muujiza nini? Ni kitu ambacho kwamba kiko kinyume cha maumbile, kimeletwa kwa sababu ya kuwakinaisha wale watu kwamba mimi ni mtume. Kikifanyika watu wanakubali, huyu ni mtume. Asema Suyuti, mitume waliopita wote walipewa muujiza, lakini kila mtume miujiza aliyopewa Muhammad kapewa mfano huo kwa kudhihirisha utukufu wake. Kwa hivyo Muhammad alikuwa kama mwalimu wao, Muhammad alikuwa kama mkubwa wao, kakusanyiwa miujiza yeye ile aliyopewa wenzake. Mfano fa Musa alayhi salam, Musa utiya al-asa, Musa alipewa fimbo. Musa alikuwa ana fimbo yake alipofukuzwa kwa Firaun. Unajua Musa alilelewa kwa Firaun, kisa kirefu kiko kwenye Qur'an. Sasa Musa alipofukuzwa kwa Firaun barobaro, alienda zake Madian, nchi ya Sham, Syria huko, akaenda mpaka akapata mke huko, akawa anarudi. Haya, si mwenyewe ana fimbo yake, ni katika wale watu wenye kupenda fimbo. Sheikh Shomali ana fimbo yake pale, lakini haikuwa nzuri kama ile mfimbo tu, pengine ni mboko, ni mjachasa au ni nyunzu, fimbo yake mwenyewe ya hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, nikipata kitu ninaweza nikaua. Ana fimbo yake Musa alayhi salam. Ile fimbo akaja akaulizwa, ataka kupewa utume hapo, akaambiwa Musa, umeshika nini wewe? Akajitafuta akasema, si nimeshika fimbo. Amwambia Mwenyezi Mungu, nimeshika fimbo. Mfimbo hiyo eh? Asema yeye ndio. Akaambia hebu iangushe hiyo fimbo. Akaiangusha, fa idha hiya hayyatun tas'a, fimbo imegeuka nyoka mkubwa wa ajabu. Hiyo hiyo fimbo hiyo, mboko huo huo mja sasa imegeuka nyoka kubwa ya ajabu. Na hiyo ndio ikawa ni miujiza yake. Alikuja kuiangusha kwenye mashindano baina yeye na Firaun, Waganga hawa, Musa na wenzake hawa, akaambiwa hebu angusha hiyo fimbo, ikawa balaa. Ile fimbo ilimtetemesha Firaun mpaka nafikiri alipata presha hapo. Sasa ilikuwa ni fimbo. Fimbo hiyo, siku moja Bani Israili wana kiu, wakamshtakia Musa alayhi salam, tuna kiu sisi, hatuna maji. Akaambia Musa, hiyo fimbo yako piga kwenye jiwe. Akapiga lile jiwe likatoka maji. Fambajasat minha 12 aina, ikachimbuka mito 12 kwenye lile jiwe na hakuna maji. Ilikuwa hakuna maji, jiwe tu. Ni miujiza hiyo ya fimbo. Haya, fimbo hiyo ndio alikuja kupiga kule baharini ikapasuka, fimbo tu. Mtume Muhammad, je, alipewa mfano wake? Siku ya vita vya Badri inasemekana kuna bwana mmoja akiitwa Ukasha alipigana upanga wake ukakatika, ukavunjika. Akaja kwa Mtume swalla sallam, sina silaha mimi, vita vimekaza, nifanyeje? Sina upanga mimi. Ameshika mbao, akaambiwa chukua hii mbao, gongo yani, shika hili gongo. Akapewa gongo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na likawa upanga, akaenda kupigana nalo na akaliweka. Mtume akafa, hiyo huo upanga akauweka, Mtume alifariki na bado upanga huo upo. Upanga wa nani? Wa Ukasha. Uligeuka upanga na ilikuwa ni fimbo au gongo. Hii ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kule ni fimbo, hapa nini? Hapa ni gongo au mbao, iligeuka ikawa nini? Ikawa upanga. Sasa Musa alipewa fimbo, Muhammad naye akawa na muujiza wa kugeuza kitu ambacho kwamba hakizungumzi kikawa nini? Kikawa upanga. Haya, kuna bwana mwingine akiitwa Rukana. Rukana huyu Rukana ni jamaa mwingine alikuwa tafu. Kwa lugha ya sasa tuweza kusema watu wa six pack, yani ni wale watu ambao kwamba ukimuona wajua, he, hapa nimeona mwanamume rijali, na hutaki kuthubutu kupingana naye meleka, kwa sababu atakuangusha. Ni mtu ana nguvu, mitulinga. Rukana alikuwa ni mtu anaogopewa kwa sababu ya nguvu zake, mieleka. Ukipiga mieleka naye akuweka chini. Mtume swalla sallam alikutana naye siku moja akamwambia, Rukana, utaingia lini kwenye Uislamu? Mbona usilimu? Rukana akamwambia, Muhammad, wanaambia nini wewe bwana? Wewe unataka nisilimu mimi? Hebu twende wrestling kidogo hapa. Twende mieleka au boxing. Ukiniangusha nitakupa mbuzi mmoja. Ana mbuzi wake, analisha mbuzi. Ukiniangusha nitakupa mbuzi. Wewe niambia habari ya Uislamu. Mimi ni nani ambaye kwamba ananiweza kunibeba katika ulimwengu huu wa Makka? Hakuna. Twende mieleka Muhammad. Sisi tukizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzungumzia barobaro, mwenye nguvu, shujaa. Waislamu tukizungumzia Mtume, yale mawazo yetu yaondoke kupiga picha shekhe. Yaani tukizungumza Mtume utasawiri shekhe, mfano shekhe fulani ana kilemba chake, ana kanzu, ana koti, ana juba, ana fimbo yake, akitembea achechemea kwa sababu ya elimu nyingi, kwa sababu ya takwa nyingi, au kwa sababu ya chochote kile, yani hawezi kujitetea pia. Ukimpigia miguu hivi akimbia, ukimchukulia fimbo yako akwambia utaona Mwenyezi Mungu atakuonyesha inshallah. Wewe tukitaja Mtume tusipige picha ya mtu huyo ya kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atakuadhibu wewe, watupa fimbo yangu. Ukimchukulia mkeo akwambia utalaniwa wewe, mke pia amechukuliwa mwambie utalaniwa wewe. Tusipige picha ya mtume alikuwa mtume huyo. Mtume swalla sallam, ukitajiwa mtume ni kwamba umetajiwa mtu wa kukamilika. Kama wataka elimu ipo, kama wataka mapenzi yapo. Mtume alikuwa mkamilifu katika mapenzi, katika wake zake, kila mke afikiria apendwa yeye. Na ukija upande wa vita wa nguvu, basi ndiye number one, ndiye number one. Sahaba Saidina Ali alikuwa hodari wa kupigana vita, si ndio? Lakini hamshindi Mtume swalla sallam. Hamza Asadullah, alikuwa ni hodari wa kupigana vita. Hawa ninaowataja ilikuwa ni makomando zama zile, ni makomando hawa zama zile. Komando ni mtu anayepigana na kikosi kizima cha watu. Ali aweza kupigana na watu 10 akawaangusha kama kwamba hakuna chochote. Khalid ibn al-Walid, Allahu akbar, jemedari huyo ukimpa kikosi, hata kama kuna shida gani huko kitamalizika, zitamalizika. Khalid ibn al-Walid hakuna vita ameenda akashindwa, lakini alikufa juu ya kitanda. Anasema leo katika mwili wangu hakuna sehemu ambayo kwamba haina chanjo ya panga kwa sababu ya kupigana vita. Leo mimi nafa kitandani kama anavyokufa mbwa. Khalid ibn Walid, mashujaa hao. Lakini hawa wakitajwa, Muhammad ibn Abdullah yuko juu yao, yuko juu yao. Huyu ndiye alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wajifananishe na Mtume. Shekhe pia ujue namna ya kujitetea. Kukianguka fujo, shekhe kama una kanzu waikunja na ndani una bukta na unampiga mtu mpaka anakimbia, wamtia adabu mpaka akimbia. Akiambiwa shekhe yuaja, hata kama si shekhe yeye akimbie tayari na yeye huko ajua ke hao mashekhe kumbe sio mchezo. Sasa Rukana amwambia Muhammad, twende mieleka kama wataka mimi nsilimu tena, wewe ukinishinda nitakupa mbuzi. Rukana amwambia Muhammad, akamwambia twende, let's go. Rukana bwana hana pumzi bwana, akaangushwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaangushwa, tusema chavu, kapigwa chavu. Alipopigwa chavu akainuka akasema, nimekuaje? Yaani mimi sijapigwa meleka na mtu, sijaangushwa, ni wewe vipi? Ambia chukua mbuzi, lakini je, uko tayari mara ya pili? Yaani anahakikisha kwamba hii mara ya pili nitamuonyesha vituko. Kaambia twende. Kaenda meleka mara ya pili. Rrrti, kaangushwa. Ambia chukua mbuzi mwingine kama nilivyokuahidi, lakini imekuwaje? Yaani wewe wanionyesha dharau namna hii. Twende mara ya tatu. Rukana akapelekwa mara ya tatu, ti kaangushwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kainuka akajifutafuta mchanga, akamwambia mbuzi wa tatu, huyu chukua mbuzi wa tatu. Rukana akasema, sasa mimi kitu kinachonishangaza ni kwamba nitaenda nyumbani mimi nitaulizwa hawa mbuzi wameenda wapi? Mbuzi walikuwa 20 mfano, nimetoa mbuzi watatu kwa sababu nimeahidi, kwa sababu ya ujeuri wangu na kujivuna na ubabe. Nitaulizwa mbuzi wameenda wapi? Hawa mbuzi watatu mbona mbakia 17? Nikisema wa kwanza ameliwa na mbwa mwitu, sawa. Wa pili amekimbia, sawa. Huyu wa tatu nitasemaje? Ameshindwa huyo eh? Muhammad akamwambia, basi wewe wastajabu na hilo, wewe wastajabu kwamba nimekuangusha. Unaona ule mti pale, unaona ule mti pale. Kwani miti ya kulia Arabuni si mitende? Arabuni mitende mingi. Hivi sasa ndio kunafanyiwa mabustani yanapandwa pandwa, naletwa mchanga, unakuzwa bustani. Ambapo unaona ule mti, Muhammad akamwambia, hebu kamwambia ule mti waitwa na Muhammad. Akaenda Rukana akamwambia waitwa kule. Mti ukazuka na mizizi yake ukaja paka kwa Muhammad. Akaambia mwambie urudi. Mti ukarudi mpaka pale ilipokuwa. Mwambie umeona? Haya, wasemaje sasa, waniambiaje? Rukana akamwambia ngoja nikafikirie kwanza, ngoja nikasubiri. Hii ni baadhi ya miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kigogo cha mimbar, mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini hapa. Hii ndio mimbari eh? Hii yetu ni mpya kwa sababu kulikuwa na msikiti wa zamani. Sasa msikiti warekebishwa, mimbar nayo yarekebishwa. Mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yarekebishwa. Ilikuwa na daraja tatu kama hivi, moja, mbili, tatu. Yarekebishwa, yaondolewa, Mtume afanywa mimbari mpya. Ile mimbari basi ikaanza kung'olewa. Wanasema ile mimbari ililia kama vile anavyolia ngamia. Sisi hatuishi na ngamia, tuishi na mbuzi sisi. Mbuzi analia vipi? Wale wanaofuga mbuzi, mimbar ikawa inalia kama inavyolia mnyama, watu wanasikia msikitini. Mtume akaenda, kumbe ni lugha anayoelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaigusa. Alipoigusa ikatulia. Aulizwa nini? Akasema hii mimbar inalia kwa sababu Inasema mwili mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa nitaukalia wapi? Mimi nitakuwaje baada ya Mtume alikuwa akinikalia, sasa hanikalii tena? Akasema nikaiambia mimbari ya kwamba imma kama uko radhi utengenezwe, urudi uwe ni mti, uwe ni mti una matunda, unazaa, urudishwe katika uhai, au ukipenda uwe ni mti wa peponi. Akasema mimi nachagua niwe mti wa peponi. Kwa hivyo Muhammad azungumza na mimbari, lakini watu waliililia mimbari, watu wakasikia. Hii ni mfano wa miujiza ambao kwamba mitume wengine walipawa, yani tunapiga mfano kwamba walipawa miujiza ya vitu ambavyo kwamba havizungumzi. Muhammad naye akapewa vitu ambavyo kwamba havizungumzi vile vile. Musa alayhi salam tumesema amepewa fimbo. Ile fimbo siku moja watu walipata kiu, Bani Israili, akasema tutaka maji. Musa akaenda kupiga jiwe likatoka maji na watu wakanywa maji matamu. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara imepokelewa mara karibu ngapi yaliletwa maji machache hayatoshi. Mfano tutaka kufuturu sisi, kuna maji jagi moja litatosha hapa? Jagi moja haliwezi kutosha, na watu wameshinda kiu, swamu ya kiu, jua hili. Basi yale maji Mtume akaletewa, vidole vyake vikatoa maji, watu wakanywa mpaka wakaacha yale maji. Fingers, vidole vikatoa maji mpaka watu wakanywa wakayaacha yale maji. Mara ngapi? Sasa jiwe ambalo kwamba jiwe asili yake kuna maji wakati mwingine, si maji kutoka kwenye mawe wakati mwingine. Waweza ukasema pia Musa haikuwa ajabu hivyo, lakini kidole cha binadamu chatoka maji, hapa ndani kuna damu tu, ukidunga sindano kutoka damu, lakini kilitoka maji, vidole vilitoka maji mpaka watu wakanywa wakaacha maji yale. Miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi. Na bado itabidi tupige mifano ya hii miujiza. Haya yote tunatafuta nini? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tushuhudia kwamba Muhammad ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu Muhammad bwana akitajwa sio Muhammad mwingine bwana, sio Muhammad Mwakidudu wala Mwakumbwizo wala nani, ni Muhammad ibn Abdullah, ana utukufu wa hali ya juu sana. Huyu hapa, huyu hapa. Hii inaitwa miujiza. Miujiza yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatoka kwa Musa, yatoka kwa Isa, yatoka kwa nani, na karama zatoka kwa wanadamu kama sisi, lakini mawalii wa Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Hata hapa hapa waweza kuwa kuna mawalii hatujui. Sasa karama ni kitu ambacho kwamba kinatokea, Mwenyezi Mungu ataka kuokoe na kitu, ataka kulinde na kitu, kitu ambacho kwamba ni kinyume cha maumbile, yani cha kustaajabisha, chaweza kutoka kwa binadamu wa kawaida. Ama yale mambo mengine tunayoelezewa ni ukuhani. Ukuhani, mtu ambaye aweza kuruka kwa ungo na akafika Tanga akarudi, huyo mkuhani si mtume wala si walii. Si wako watu nasikia wanaruka, hatujawaona sisi. Au nyumbani anapasua milango imefungwa na akaingia, ukuhani ule. Ati ambao aweza kwenda Maka huyo pasi na pasipoti, pasi na ndege, na akaenda akarudi, ni ukuhani huo. Lakini mambo ya ajabu yanaweza akatokea kwa walii, hata wewe yanaweza akatokea. Wewe fikiria tu katika maisha yako, kama ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, unaweza ukafikiria hali ukatatizika, ah, hapa imetokeaje hapa, ilitokeaje hapa mimi mpaka nikafika hapa, mpaka ikawa vile. Mwaka 2018 nilipoenda hija, hii hija yangu ya mwisho, na mimi napiga mfano wangu, sisemi ni walii, lakini kuna jambo lilinitokea pale Jidda, mimi nistaajabu mpaka sasa nastaajabu. Mwenyezi Mungu alileta ile jambo kwa sababu ya kuweza kutaka kuninusuru. Tuliondoka Maka, tutaja nyumbani sasa, eh? Mimi niliondoka na ndege ya mwanzo, natamani nyumbani sasa ndipo. Kule ni Maka, lakini si nyumbani kwa sinya pia, vile vyakula vyao pia wasinywa pia, nataka kurudi nyumbani. Tukaondoka Jidda, tukaondoka Maka, tukaja kulala Jidda. Ndege ya kuja Kenya Nairobi yaondoka kesho saa 5:30.
Ndege haijaondoka, yataka ufike kwenye booking kabla ya masaa 2 ndege kuondoka. Haya, kama unaondoka saa 5:30, uje pale saa ngapi? Saa 3:30. Uje saa 3:30 pale. Kama ni masaa 3 kabla ya kuondoka, masaa 3, uje saa 2:30. Haya, wenzetu wa Indonesia wameondoka saa 10, wa Turki wameondoka saa 11, yetu yaondoka saa 5. Sasa ni ufike pale airport saa 2:30. Ile sehemu ambayo tumeenda kulala ni Jidda, lakini ni sehemu majengo mapya, huko mbali, hakuna gari zinazopita pita huko isipokuwa watu ambao wana gari zao private. Sasa nilitoka pale nyumbani nikasimama barabarani nasubiri gari. Mimi nimetoka saa 1, najua kwamba na 1.5 hour nitafika kule airport. Kasimama, lakini kila ninaposimama dakika zaenda, hakuna gari. Kasimama karibu nusu saa. Alikuja bwana mmoja akaniuliza, wasubiri nini hapa? Nikamwambia nasubiri gari. Akasema, hapa shekhe, utapata gari hapa, teksi zapita kule mbali kabisa kule, hapa haya ni majengo mapya, hakuna gari isipokuwa gari za private. Nani anakujua wewe shekhe? Kitu nitakusaidia wewe, unaona zile gari zapita kule sasa ni ufike kule, lakini mimi sifiki kule. Mimi ninaweza nikakuchukua nikakuweka njiani, mimi nina haraka mno, nitakuweka njiani, lakini utapata gari. Akanichukua yule bwana akaenda kuniweka sehemu na kuna gari hivyo hivyo. Nitafika nyumbani kweli mimi? Dakika zaenda. Basi nilikaa hapo, mara moja, bado nusu saa, sasa bado nusu saa, mara moja kulikuja gari ikasimama. Alipofungua mlango ule ni barobaro. Unajua barobaro kule Arabuni waweza kumuona barobaro amenyoa zile nywele zake utafikiria ni Michael Jackson. Kanyoa kaziangusha hivi, yani barobaro yeye. Alipokuja akafunga breki ile gari yake, aliposimama akafungua mlango akaniangalia, akazungumza Kiarabu, "Fina anta rajul, waenda wapi?" Namwambia naenda airport. Asema mbona uko hapa? Naambia nasubiri gari. Hapa gari haziji. Gari tupata gari hapa. Sasa akasema ingia ndani haraka sana. Nikaingia, yule bwana akanileta paka kwenye geti ile airport. Nafika geti la airport bado robo saa kufungwa hilo geti. Nampa pesa, akaniambia sitaki pesa. Akageuza gari wako. Ni nani huyu? Wala hata kujua huyo, akarudi akaenda zake. Nikaingia kwenye geti, nasema Allahu Akbar. Mimi kama si huyu bwana ningefika saa ngapi hapa? Na wewe kama hukufika, ile ndege haisubiri wewe bwana, ile ndege haisubiri wewe. Ukifika wakati wa ndege hiyo yaondoka, kama SGR, ukifika wakati wake yaondoka. Kasema hizi ni karama hizi, sio zangu, nafikiri za kina Gambire hizi na kina Nzao. Kwa hivyo karama bwana ni jambo ambalo kwamba linaweza likatokea, jambo ambalo kwamba hukulikusudia, yani limekuja kimafuki kiajabu ajabu, zinatokea kwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anataka kumwokoa. Miujiza ni manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tutaendelea na miujiza hapa kwa kusherehesha neno wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kama kuna maswali mawili matatu, basi tulizane